Ninawaletea vyoo vya Sato.
Ndio vikoje hivyo? Hebu waelimishe wananchi wangu wa Arumeru bana.
Haya mabeseni ya Sato ndio vyoo vya kisasa
Ndio.
ambavyo vyenyewe ni teknolojia nzuri ambayo inazuia harufu, inazuia wadudu kuingia na kutoka kwenye choo, inapunguza UTI, inatumia maji kidogo, ni vyepesi, haviwezi kutitia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu vile vile hata vijana wadogo wale ambao tunahofia watoto wachanga kwamba akienda anaweza akadumbukia hivi, ina mfuniko ambao umejengewa automatic, unapomwaga maji takataka ikienda basi mfuniko kwa chini unajifunga tena.
Ndio. Hebu njoo bwana niletee, maana afisa elimu anakusikia hapa, diwani anakusikia, na vigogo wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na Bwana Moleli wanakusikia.
Ndio, sawa sawa.
Na wananchi wangu wanakusikia.
Basi baada ya kuwa vimefika kwenye hiyo shule wataona vya mfano, na hao wengine wanaobaki wanaweza wakavipata madukani, au tunaweza tukawasiliana nikawaeleza vinapatikana wapi, kwa sababu hao wa Japani hiyo teknolojia wamekwisha ileta Tanzania na vinazalishwa kwenye kiwanda hapa hapa Tanzania.
Ndio bwana.
Hii Tanzania viwanda hivyo vyoo sasa hivi vinazalishwa chini Afrika hapa Tanzania.
Kwa kuwa umetuheshimu, naomba uwaambie hao wa Japani, mimi kwa niaba ya wananchi wangu tunawashukuru.
Ndio, sawa sawa.
Sasa na tuendelee, nitakuunganisha na afisa mtendaji wa huku, na ukija nitakuleta mimi mwenyewe huku bwana.
Nafikiri mkuu, mimi Jumatano nitakuja navyo mwenyewe, nitavileta.
Hey, umesikia na makofi hayo bwana.
Jumatano nakuja na pisi 20 ofisini kwako.
We njoo baba, tutakuja huku moja kwa moja.
Anashukuru sana.
Nikushukuru sana kwa niaba ya wananchi wangu. Ngoja ni save namba yako kabisa hapa bwana.
Natoka kampuni inaitwa, shirika linaitwa Kilimanjaro Technology Foundation. Ofisi zetu kwa hapa Arusha ziko Burka. Nimetembelea eneo la tukio, nimeona mlipofika, hongereni sana. Na sisi tutawasapoti kwa kuwajengea choo chenye matundu 10. Nimeongea na injinia, ameniambia thamani yake ni milioni 22. Tutalifanya kwa haraka iwezekanavyo. Sina mengi sana ya kusema, tunawapa pole sana, lakini tunashukuru Mungu sasa tunakwenda kulimaliza.
Sisi ni wawakilishi wa kampuni ya Dalax ambao makao makuu yake yako Dar es Salaam. Tumeongozana kwa ajili ya safari hii kuja kusapoti mbio za rais wetu Magufuli, vile vile kusapoti angalau kwa kile kidogo tulichonacho kwa hii taarifa tuliyoipata ya shule ya msingi ya Seliani. Kwa hiyo tumetoa kidogo milioni 5 angalau ifanye kitu ambacho wengine nao wanaweza kaiga mfano kutoka kwetu. Sisi kampuni yetu inahusika na usafirishaji vifurushi pamoja na abiria, lakini tumeona kwa moyo wa upendo tumeguswa na hii, na ndio maana tumeona tuje kutoka Dar es Salaam tuiwakilishe kampuni na tukatoa sehemu ya fedha angalau ifanye kitu katika marekebisho na matengenezo ya huku kutitia kwa hivi vyoo vya wanafunzi.
Kwa majina naitwa Ramadhan Rajabu Nangu, niko hapa kumwakilisha Bwana Maglan aliyoko Marekani. Alisikia maafa haya akaona ungane na wananchi wa Arumeru katika kutoa msaada huu. Kwa hivyo leo nimekuja kukabidhi rasmi kwa Mheshimiwa DC mifuko 75 ya sementi.
Ndugu zangu wa Tanzania, niwashukuru sana wadau wetu wa maendeleo kutoka Marekani ambao waliona picha ambazo zilikuwa kwenye magrupu na waliona tatizo tulilolipata, wakaamua kuungana na sisi wakiwa Marekani. Wakatupa mifuko hii 75 ya simenti, mifuko ambayo tumetafuta na mingine tena 75, tukapata mifuko hii, na tunashukuru halmashauri yetu ya Arusha, mkurugenzi Dr. Mahela na timu yake, nao wamekubali kutupa matofali 2000 ambayo ukichanganya na simenti hii yatatosha. Lakini pia niwashukuru ndugu zangu wa Japani ambao wamekubali kutupa vyoo 20 vya kisasa ambavyo vitakuwa na mfumo wa kisasa huu ambao ndio tunautaka sisi.
Kwa hiyo ukiangalia misaada tuliyopata na hao wa Japani, lakini pia nimshukuru sana ndugu yangu Simagunga wa kampuni ya Dalax ambao wao wametupa shilingi milioni 5. Lakini tuwashukuru ndugu zetu wengine kina Dime, kina Mrema, wadau mbalimbali, wako Spanish Tiles, wako kina Benson, wako kina nani ambao na wao tuliwalilia shida pia. Lakini pia ndani yake tumeweza kupata mbao za kupaua jengo letu lote. Na tunashukuru jitihada za wananchi, tumepata zaidi ya milioni 1 na laki 4 na laki 5. Kwa hiyo ukichanganya milioni 5 tuliopata kwa Simagunga wa Dalax, michango yetu hii ya milioni 1 laki 5 na sisi ambao wadau tulitafuta pamoja na simenti, ninaomba nitamke kwamba changamoto iliyotutokea siku ya Ijumaa tumeweza kusimama na wananchi wetu, tumeweza kuhamasishana na tumepata wadau wa maendeleo wengi wengi ambao wameungana nasi kutoka Marekani, wa Japani mmewaona, lakini wananchi wa Arumeru wa kata ya Kimnyaki mmewaona nao. Mpaka sasa tumemaliza shughuli ya kutafuta michango ya ujenzi wa choo, na kilichoko sasa ni kazi ya kuinua choo chetu, na hatuna tena tatizo na changamoto nyingine yoyote. Mimi niwaombe wadau wa maendeleo, niwaombe wananchi wenye nia nzuri na moyo wa dhati wa kutusaidia. Hii ndiyo kazi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ametutuma, na nyinyi ni mashahidi. Tuko hapa hatukumuona mbunge, hatukumuona nani, tumesimama na diwani pamoja na wananchi wengine kuweza kufanya kazi hii.